Ndugu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tunasimama si kwa chuki bali kwa upendo, si kwa jazba bali kwa dhamira safi ya kulinda utu wa kila Mtanzania. Chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, zaidi ya watu 200 wametekwa na watu wasiojulikana. Hawa si namba tu, ni watoto, wake, waume, ndugu, marafiki na raia wema wa taifa hili. Na kinachouma zaidi, hadi leo hakuna majibu, hakuna uwajibikaji na wala hakuna huruma kutoka kwa viongozi. Kisiasa, serikali yoyote inayoshindwa kulinda maisha ya raia wake inapoteza uhalali wa kuendelea kuongoza. Uongozi sio maneno ya utulivu kwenye majukwaa ya kimataifa, ni vitendo vya ulinzi wa maisha hapa nyumbani. Kisheria, dhamana ya kwanza ya rais ni usalama wa watu wake. Katiba yetu ibara ya 3 na ya 14 inasisitiza haki ya kuishi na kuheshimiwa kwa utu. Kama wananchi wanapotea kana kwamba ni mizigo, basi katiba inakuwa imedharauliwa. Kidini, kila imani, iwe ya Kikristo, Kiislamu au dini nyingine zote, inatufundisha kutetea uhai. Mwenye mamlaka aliye baraka ni yule anayehifadhi uhai, si anayesimamia dola ambapo uhai unafutwa bila majibu. Kimaadili, hatuwezi kuruhusu mtu kugombea tena wakati rekodi yake imejaa ukimya mbele ya maovu, unyanyasaji wa kisiasa na utawala wa hofu. Kuendelea kwake kugombea ni matusi kwa wale waliopotezwa, kwa familia zao na wananchi wote kwa ujumla. Leo tunauliza kwa sauti ya kizazi kizima, kama Rais Samia ameshindwa kazi ya msingi kabisa ya kulinda maisha ya raia, ni kigezo gani kilichobaki cha kumfanya astahili kupewa miaka mingine 5? Watanzania wenzangu, huu ni wakati wa kusema Samia must go. Tuamke, tusimame, tumkatae kwa misingi ya kisiasa, kisheria, kidini na kibinadamu. Samia hastahili kugombea tena. Tuendelee kusema no reforms, no election, kwa heshima ya waliopotea na kwa usalama wa waliobaki. Na pia tuendelee kujiandaa kwa maandamano ya ukombozi wa taifa yatakayofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Asanteni sana.